Salatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adhana Allahu minni wa iyyakum minan nar. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, fi hadhihi ad-daqiqat al-ma'duda wa fi hadha al-makan at-tayyib al-maimun sanaishu ma'a ayatin min surati al-Anbiya. Katika kikao chetu cha leo tutazungumzia aya ya kwanza inayopatikana katika suratu Al-Hajj. Sio suratu Al-Anbiya bali ni suratu Al-Hajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Suratu Al-Hajj ni sura ambayo ipo baina ya suratu Al-Anbiya na suratu Al-Mu'minun. Nyuma kuna suratu Al-Anbiya, halafu suratu Al-Hajj, halafu mbele kuna suratu Al-Mu'minun. Wal-hajju mushtarakun baina al-anbiya wal-mu'minin. Na hija ni ibada ya ushirikiano baina ya manabii na waumini. Kwa hiyo baina ya sura ambayo inazungumzia manabii na sura ambayo inawazungumzia waumini, katikati ikawepo suratul Hajji, sura ya hija, kwa sababu hija inashirikiana baina ya manabii na waumini. Kwa hiyo nyuma kuna suratul Anbiya ya manabii na mbele kuna suratul Mu'minun ya waumini. Kwa hiyo katikati ipo hija na ibadatun mushtaraka baina al-anbiya wal mu'minin. Suratu Al-Anbiya imeanza aya yake ya kwanza, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia hisabu ya watu. Imeanza na habari za kiyama kwamba hesabu ya watu siku ya kiyama imeshakaribia. Sura imeitwa Sura Al-Anbiya, sura manabii, lakini ikaanza na maudhui ya kiyama. Kwa nini? Lianna al-anbiya ja'u liyukhbira an-nas an khabari al-qiyama, kwa sababu manabii wamekuja kuwapa watu habari za kiyama, wanakuja kuwapa watu habari za kiyama. Kwa hiyo al-anbiya wal qiyama, wa summiya an-nabiyyu nabiyyan li'annahu yunabbi'u an akhbari al-mustaqbal wa min dhimniha akhbar yawm al-qiyama. Na ndio maana nabiyun akaitwa neno nabiyun kwa sababu neno nabba yunabbi'u, ametoa habari, kwa sababu manabii wanatoa habari za siku ya kiyama. Kwa suratul Al-Anbiya ikaanza na habari ya kiyama kwa sababu manabii wamekuja kuwapa watu habari kuhusu kiyama. Ukienda mbele, suratul Hajj ni sura ya hija, imeanza na kiyama vile vile. Kuna mafungamano gani kati ya hija na kiyama? Suratul Hajj imeanza na habari za kiyama. Ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un azim, hakika kishindo cha kiyama ni habari iliyokuwa nzito. Kwa hiyo alhajju ni hija, halafu aya ya kwanza inazungumzia habari za kiyama. Kuna mafungamano gani kati ya hija na kiyama? Kwa sababu tunapoiona ibada ya hija vile ilivyo, sampuli yake ni kiyama tosha, kile ni ukumbusho tosha kuhusu habari ya kiyama. Limadha? Lianna alhajj annas yakhrujuna min kulli fajjin amiq, kwa sababu katika hija watu wanatoka kutoka maeneo tofauti. Wako wanaotoka China, Wako wanaotoka India, wako wanaotoka Tanzania, wanaotoka Algeria, wanaotoka Faransa, mabara tofauti, wanakusanyika fi sa'idin wahid wa fi maidanin wahid, katika uwanja mmoja. Hija hiyo watu wanatoka katika maeneo tofauti, yaltaqun fi makanin wahid, wanakutana katika sehemu moja. Wakadhalika yaumul qiyama, na siku ya kiyama ndio vile vile, yakhrujuna an-nas min quburihim, watu watatoka katika makaburi yao, makaburi ambayo yapo katika maeneo tofauti, min buqa'in shatta ala wajhi al-ardh, katika maeneo tofauti katika ardhi. Watu waliozikwa India, waliozikwa Uchina, waliozikwa Japani, waliozikwa Omani, waliozikwa Saudi Arabia, wote wanatoka, yakhrujuna ashtatan, makundi kwa makundi, wayaltakuna fi makanin wahid, wote wanakuja kukutana katika sehemu moja, maidanul mahshar, katika uwanja wa siku ya Kiyama. Kama anavyokutana katika hija wote, basi na siku ya Kiyama vile vile watakutana wote. Fil haji yalbasuna thiyaban ala naw'in wahid, watu wote wanavaa nguo aina moja tu, ridaun wa idhar, ya juu na ya chini, baidha, vivazi vyeupe. Hakuna kwamba mimi labda rais nivae suti, hapana. Mimi sijui mheshimiwa fulani, hapana. Nyote mnavaa kivazi kimoja. Na siku ya Kiyama ndio vile vile sote tunakuwa sawa sawa, hufatan uratan, uchi. Hamna huyu labda mheshimiwa aende na nguo yake pale, hapana. Sote tunakuwa katika sampuli moja siku ya Kiyama. Hii hija inatukumbusha siku ya Kiyama. Katika hija, nahnu jami'an naqsiduna Allah alwahid, sote tunamkusudia Allah mmoja. Na siku ya Kiyama sote tunakusanyika katika uwanja tunamkusudia Allah peke yake. Kwa hiyo ibada ya hija ni ukumbusho tosha wa siku ya Kiyama, na ndio maana Suratul Hajj iliyopewa sura ya hija ikaanza aya ya kwanza na habari za Kiyama, ili kuwe na usawa kati ya hija na Kiyama kama kulivyokuwa kuna usawa. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika kishindo cha Kiyama ni jambo lililokuwa kubwa. Ya ayuha nnas, ukiona aya imeanza na ya ayuha, basi ujue jambo linalozungumzwa ni kubwa, kwa sababu hapa watu wanazinduliwa, zindukeni. Halafu annas ni neno ambalo linashirikiana watu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, waumini na makafiri. Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Attaqwa, asili ya kitendo waka, amekinga. Wattaqwa huwa an taj'ala bainaka wa baina iqabi llahi wiqayatan, wa qila huwa an yaraka Allahu fima amarak wa an yafqidaka amma nahaka anhu. Na taqwa ni kuweka kinga baina yako na baina ya adhabu za Allah zisikupate. Nini maana kuweka kinga baina yako na adhabu za Allah? Ile adhabu ya Allah itafutie kinga, na kinga ni yale mema ambayo wewe unayafanya siku ya Kiyama, yaani duniani. Siku ya Kiyama mema yale yatakukinga usiingie katika moto. Ndio maana Allah akasema wawaqahum rabbuhum adhab aljahim. Ya ayuha nnasi ittaqu rabbakum inna zalzalata saati amrun adhim, shay'un adhim. Hakika kishindo cha siku ya Kiyama, mtikisiko wa Kiyama ni jambo lililokuwa kubwa. Angalia maneno yalivyotumika katika aya hii. Kwanza neno zalzal, mtikishiko peke yake. Zalzal biduni idhafa, huu mtikishiko peke yake ni jambo kubwa. Wewe ukisikia bwana katika sehemu fulani kumetokea mtikisiko wa ardhi, bila shaka akili yako itafikiri kwamba watu wangapi wamefariki katika maeneo hayo, kwa sababu alzilzal, mtikisiko si jambo dogo. Likitokea tetemeko la ardhi katika maeneo, basi wewe uliza watu wangapi wamefariki katika maeneo hayo, kwa sababu ni jambo ambalo ni zito. Kwa lile tetemeko tu la ardhi peke yake si jambo dogo. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala hili tetemeko akalifanyia idhafa, akaliegemeza na jambo jingine ambalo ni kubwa zaidi pia vile vile, tetemeko la siku ya Kiyama. Angalia sasa habari hizo. Ile siku ya Kiyama ni siku nzito, tetemeko ni zito. Sasa zito limekutana na zito, habari inakuwaje hapo?
Inna zalzalata saati, hakika kishindo na tetemeko la siku ya Kiyama. Halafu bado haijatosha, akaongezea na sifa nyingine, shay'un adhimun. Adhimun manake ni jambo lilokuwa kubwa. Maana ukisema tetemeko ni kubwa, halafu tetemeko la siku ya Kiyama, maana ukisema tetemeko, tetemeko la ardhi hapo kidogo kuna afadhali, lakini tetemeko la siku ya Kiyama, manake ile tetemeko ni kubwa, alafu limeunganishwa na siku ya Kiyama likazidi kuwa kubwa, ikawa bado haijatosha, Allah akaongeza na nyingine, shay'un adhimun. Adhim ni jambo lililokuwa zito. Kwa hiyo jambo zito limekutana na zito likakutana na zito. Inna zalzalata saati shay'un adhim. Halafu ukiachana na hayo, angalia sasa aliyosema maneno haya ni nani? Aliyesema kwamba kishindo cha siku ya Kiyama ni kikubwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mdogo akisema li mablaghun kabir, mimi nina pesa nyingi sana. Mtoto mdogo tu ana miaka 6 akisema mimi nina pesa nyingi sana, halafu akaja Bakhresa, tajiri mkubwa au mtu ambaye ana pesa zake, fanya biashara mkubwa, akisema mimi nina pesa nyingi sana, jumla wahida, sentence ni moja tu basi, mimi nina pesa nyingi sana. Lakini kiwango kile cha pesa alichokitamka mtoto na mtu mzima na tajiri ule kinaweza kikaa sawa? Hakiwezi kuwa sawa. Mtoto akisema nina pesa nyingi sana, pengine ana 250, lakini mfanya biashara akisema mimi nina pesa nyingi sana, kam tatawaka qimiyata hadhihi almabaligh, unatarajia kiwango hichi cha pesa kitakuwa ni kikubwa namna gani? Miliarat, kwenye milioni huko. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaposema Allah, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika kishindo cha siku ya Kiyama ni kikubwa. Kaifa tatawakka tatakhayal azama hadhihi zilzal, unafikiria umtetemeko huu unakuwa mkubwa namna gani, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alozungumza. Sijui mnafahamu maneno ninayokusudia kusema. Anayosema maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tetemeko na kishindo cha siku ya Kiyama ni kikubwa. Halafu bado wanatokezea watu wanasema hamna kiyama, hamna kufufuliwa. Na kuna wengine wanamfuata Mtume, hiyo adhabu lini? Hicho kiyama lini? Mbona tusumbua Muhammad bwana, kila siku kiyama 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 kiyama, hicho kiyama lini? Saala sailun biadhabin waqi', ameuliza muulizaji kuhusu adhabu ambayo haihitaji hata kuulizwa, itatokea tu hiyo. Lilkafirina laisa lahu dafi, itatokea kwa makafiri, tena hakuna hata mmoja anaweza kuizuia. An-Nadhr ibn al-Harith alimuuliza Mtume, mbona utuletee hicho kiyama bwana? Inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi yawma tamuru samau mawra wa tasiru aljibalu sayra fawailun yawmaidhin lilmukadhibin alladhina hum fi khawdhin yal'abun yawma yud'auna ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika kishindo cha siku ya Kiyama ni kikubwa sana. Aqulu ma tasma'un wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'adda 'ala almuslimina jannatan walau kana 'abdan habashiyya wa a'adda 'ala alkafirina an-nara walau kana malikan qurashiyya. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fawailun yawmaidhin lilmukadhibin. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Shay'un adhim, as-saatu amrun adhim, kiyama ni kikubwa sana. Sasa wapo ambao wanakikadhibisha kiyama. Allah akasema fawailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao wale ambao wanaikadhibisha siku ya kiyama. Na hapa katika aya hii watu wengi wanaifahamu vibaya.
Wakiambiwa kwamba kuna watu wanapinga kiyama, wanafikiri labda makafiri peke yao ndio wanapinga kiyama, lakini mpaka Waislamu wanapinga kiyama. Inawezekana mimi nakipinga kiyama na wewe inawezekana unakipinga kiyama. Kivipi? Anta muslimun amaraka Allahu bis-salah wala tusalli, amaraka Allahu bi ta'ati alwalidaini wala tuti'huma. Allah amekuamrisha uswali, hutaki kuswali. Uwatii wazazi wako, hutaki kuwatii. Sasa huku kupinga maamrisho ya Allah ndio unakipinga kiyama, kwa sababu laiti ungekiamini kiyama ungejiandaa kwa ajili ya siku hiyo ya kiyama. Kwa hiyo mpaka Waislamu kumbe wanapinga kiyama. Naam. Wa kullu insanin la budda an yu'min, kullu insanin la budda an yu'min, sawaan amana fi waqtin munasib au amana fi waqtin ghairi munasib. Sote sisi wanadamu tuna imani. Kila mtu kaumbiwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka makafiri. Lakini albatal aliyekuwa steering kabisa na shujaa, man amana fi waqtin munasib, ni yule aliyemwamini Allah katika wakati mnasaba. Wal khasir, na aliyepata hasara, man amana billahi fi waqtin ghairi munasib, ni yule aliyemwamini Allah katika wakati ambao sio mnasaba, wakati ambao sio wa kuamini tena. Hata Firauni alimwamini Allah, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Firauni anasema sasa nimeamini yule Mungu ambaye wamemwamini banu Israil. Amana Firaun wa hal yanfa'u imanu, je, imani yake imemnufaisha? La. Limadha? Liannahu amana fi waqtin ghairi munasib, kwa sababu Firauni amemwamini Allah katika wakati ambao sio munasib. Sasa sote sisi tutakuja kuamini. Sasa wapo ambao wanaamini katika wakati wa munasaba, kabla an takhruja ruh, kabla roho haijatoka. Hadha huwa alfaiz, huyu ndio aliyefaulu. Amma man amana fi waqtin ghairu munasib wa ba'da khuruji ruh faqad khasira khusranan mubina, faqad khasira ayyama khusran, basi bila shaka mtu huyu atakuwa amepata hasara kubwa. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un azim. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salati was salam haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ba'id bainana wa bainan nar kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma rabbana asrif anna adhab jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.